Ruto hii leo ametia saini kuwa sheria mswada wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge. Sheria hiyo inaidhinisha kuongezwa kwa basari kwa wanafunzi kutoka asilimia 35 hadi asilimia 40 ili kufanikisha sekta ya elimu na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaotoka maeneo kame wanapata chakula na maji shuleni na kufanikisha miradi ya serikali kuu kwenye maeneo bunge, ikiwemo mikakati ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Mighty and everlasting Father, the Father of our Lord Jesus Christ.
Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, sheria hiyo mpya ya matumizi ya fedha ya hazina ya ustawishaji ya maeneo bunge iliyopendekezwa na viongozi wa walio wengi na wachache bungeni baada ya kutiwa saini na kuwa sheria na Rais William Ruto itahakikisha kuwa fedha ya hazina hiyo inatumika kufanikisha miradi ya serikali kuu. Kutiwa saini kwa hazina hiyo pia ni afueni kwa wazazi na wanafunzi, kwani mgao wa kufanikisha masomo almaarufu basari kwa wanafunzi wasiojiweza na wanaotoka maeneo kame umeongezwa kutoka asilimia 35 hadi 40. Hatua hii inanuia kufanikisha sekta ya elimu. Vilevile, hazina hiyo sasa itasaidia kutoa vyakula kwa wanafunzi katika maeneo kame katika jitihada ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanasalia shuleni na kuendeleza masomo yao. Sheria hiyo mpya itatenga asilimia 3 ya mgao wa fedha hizo itakayotumika kuboresha teknolojia na huduma za mitandao itakayowasaidia vijana kupata mafunzo ya kiteknolojia na ajira.
Attending to the very urgent and pressing matter of our youth, the youth bulge, and making sure that we provide opportunities for young people to engage in meaningful, deliberate opportunities to work. The ICT hubs that will come as a result of this intervention will give millions of young people across Kenya an opportunity in the digital space.
Vilevile, asilimia 5 ya mgao wa NGCDF itatumika kufanikisha mikakati ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi katika kila eneo bunge.
Managing our environment because of the effects of climate change, we have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach in making sure that we intervene in various spaces that will help us manage environmental degradation, management of our water towers, management of our wetlands, and mobilizing the whole of society to intervene in that space that all of us now agree poses an existential threat, not just to Kenya, but to humanity.
Haya yanajiri siku chache baada ya wabunge kususia vikao vyao baada ya serikali kuu kuchelewa kuwasilisha fedha za hazina hiyo. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u akidai kuwa serikali haikuwa na fedha za kutosha.
In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Ian Keitani, Look Up TV.
Kwingineko.